Kiongozi wa upinzani nchini Senegal ambaye amekuwa kwenye mgomo wa kula akipinga kuzuiliwa kwake, Ousmane Sonko, alilazwa siku ya Jumapili katika hospitali kuu katika mji mkuu wa Senegal, Dakar, kulingana na taarifa kutoka kwenye chama chake kilichovunjwa hivi sasa huko nchini Senegal kinachoitwa Patriots of Senegal. Sonko mwenye umri wa miaka 49 alikamatwa mnamo Julai 28 na ameshtakiwa kwa kupanga uasi, kudhoofisha usalama wa serikali na ushirika wa uhalifu wa kundi la kigaidi. Sonko alitangaza mnamo Julai 30 kwenye jukwaa la mtandao wa kijamii wa X ambalo zamani lilijulikana kama Twitter kwamba angeanza mgomo wake wa kula. Tangazo hilo lilikuja siku moja kabla ya jaji katika mji mkuu wa Dakar kuamuru kufungwa kwake. Sonko ambaye aliwahi kuwa mkaguzi wa zamani wa ushuru alishtakiwa kwa ubakaji awali, lakini alipatikana na hatia kwa shtaka dogo la kumchafua kimaadili msichana mdogo na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani. Anadai kuwa mashtaka dhidi yake yalikuwa ni jitihada za serikali kudhoofisha maisha yake ya kisiasa kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka ujao. Huenda imani yake ikamtoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi wa mwaka 2024. Mashtaka ya hivi punde dhidi ya Sonko yalijiri wiki kadhaa baada ya hakimu kumpata na hatia katika kesi tofauti ya vijana wafisadi na kumhukumu kifungo cha miaka 2 jela, jambo ambalo lilizua maandamano mabaya kote nchini Senegal. Wiki iliyopita takriban watu 4 walikufa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika maandamano mapya baada ya Sonko kuzuiliwa katika gereza moja nje kidogo ya Dakar. Pastef ilisema kuwa Sonko alikuwa amelazwa katika hospitali kwa ajili ya huduma ya dharura na ikishikilia mamlaka kuwajibika kwa hali yake. Kabla ya kufungwa kwake alikuwa na afya njema na hakuwa na magonjwa yoyote yaliyojulikana, chama hicho kilisema. Sonko ambaye alishika nafasi ya tatu katika uchaguzi wa urais wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi mwaka 2019 anapendwa na vijana wengi wa nchi ya Senegal. Kukamatwa kwake na kuvunjwa kwa chama chake kulizusha maandamano mabaya mjini Dakar wiki iliyopita, na takriban watu wawili walikufa wakati wa machafuko hayo, huku wengine kadhaa wakijeruhiwa, kulingana na shirika la AFP. Ousmane Sonko alihamishwa katika hospitali kuu ya Dakar, mojawapo ya hospitali kubwa katika mji mkuu wa Senegal. Taarifa zilizotolewa na mkuu wa mamlaka ya gereza ambaye alifafanua kuwa ni hatua iliyochukuliwa kwa ushauri wa daktari wa gereza la Sébikotane, ambapo mpinzani huyo wa Senegal alifungwa tangu Julai 31. Ousmane Sonko amekuwa kwenye mgomo wa kula kwa siku 8 na hali yake ya afya ilidorora. Imelazimu kuwekwa chini ya uangalizi na matibabu katika hospitali kuu. Chanzo kimesema kuwa akiwa kwenye kitanda chake cha hospitali, Ousmane Sonko aliwafahamisha mawakili wote kwamba hataki kusitisha mgomo wake wa kula, huku akiwaomba wafungwa wengine katika magereza ya Senegal kukomesha aina hii ya upinzani. Yeye mwenyewe aliwatolea wito wale wanaoitwa wafungwa wa kisiasa kuanzisha mgomo wa kutokula chakula, na baadhi walikuwa tayari wameanza hivyo na walikuwa wamefuata agizo hilo. Baadhi ya wafungwa hao wamelazwa katika hospitali za Senegal, huku wafungwa wa kike katika gereza la wanawake pia wamekuwa kwenye mgomo wa kula kwa wiki moja sasa. Mimi ni Gina TZA, endelea kufuatilia Millard Ayo.